Tukaambiwa hapa hatutoi maiti, mje na polisi ndio tutatoa maiti. Kwa hiyo ikabidi mwisho siku sisi tulegeze kwamba huyu ni mtu sio mbwa. Umeelewa? Tuwape ndugu zao, tukashiriki na sisi tumstiri, lakini tu baadaye na penye ndugu wenyewe kama wamejishusha, wamegundua kwamba wamekosea, hawajaja kiustaarabu, hawajaweza kutumia busara, wakabidi wenyewe tuombe msamaha, tukubaliane nao, tuungane, ndio kama mnavyotuona, tunasubiria saa 10 kumpumzisha ndugu yetu.
Okay. Sawa. Umesema wakati anaumwa meneja yake alikuwa anaomba misaada kwa watu. Alifanya kazi na HARMONIZE kwenye video. Vipi? Alipata chochote kitu kuhudumiwa na HARMONIZE, msaada wowote ule?
HARMONIZE aliombwa, alipigiwa simu akakata simu, akatumia message akawa anazisoma azijibu, meneja yake anasoma ajibu. Kwa hiyo ni wasanii tu ambao wanakutumia ukiwa na kitu, wao ukiwa una kitu chako hawawezi kuwatumia wala hawawezi kukusupport. Lakini kwenye hili HARMONIZE ajifunze. Kwa sababu unajisikiaje mtu alikuomba msaada umemnyima afu amefariki?
Itakuwa ni mtihani.
Mtihani.
Okay. Sawa. Aunty Lulu. Ukimwangalia mzee wa Mjegeje jinsi alivyokuwa anaishi na watu vizuri, ulitegemea kama kuna wasanii ambao wangeacha kumsaidia?
Wasanii hawana kuishi nawe vizuri, hawana kuishi nawe vibaya. Mimi nachaguaga vyote vyote, yani vyote kuishi, yani ubaya, uzuri. Yani mimi ndio maana kaga katikati, kwenye ubaya nimo, kwenye uzuri nimo. Kwa sababu wasanii hawana uzuri, jiangalie wewe. Wasanii wewe una mzuri vipi kama malaika unawaramba miguu? Unamwona Baba Levo na ucha wake au Mwijaku? Mwijaku atawasifia ila akiumwa akipata tatizo atakuwa msupport ndani hakuna. Ila kuna kitu cha kujifunza na sisi wasanii. Tuwe unapopata kitu usio unatumia pesa. Hata kama ukipata kidogo, jiwekee akiba kwamba usitegemee kwamba nitakuja nitaomba wasanii. Hawana hiyo kitu. Hawana kusaidia. Hakuna wasanii, hakuna nini, hakuna nini. Wanaosaidiaga ni Watanzania. Sawa, na Watanzania kwa sababu wale wasanii ndio hata wangesupport hata kwa kuposti, wangepata kuona kwamba mtu fulani ana matatizo. Maana alivyoposti yeye watu wakawa wanajua ni utani. Wana comment utani, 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 utani mpaka amefariki.
Okay. Sawa. Tumeona watu wengi wamempost. Tuseme wamempost kinafiki. Baada ya kuona mzee amefariki ndio wanajikuta wanaumia.
Ni unafiki. Watu wanapostiki kunafiki. Siku zote watu binadamu ni wanafiki. Ufe naye aonekane amehojiwa kama umekufa, naye aonekane ameposti ameumia. Lakini hakuna aloumizwa. Aloumizwa amefika hapa. Aloumizwa ameuliza namba ya mchango ni namba gani? Ni unafiki tu mmoja. Wacha waendelee kuposti na wenyewe si watakufa tutawaposti. Tutapostiana tu. Umekufa RIP.
Okay. Sawa. Kitu gani ambacho umejifunza kupitia kifo cha mzee?
Cha kwanza nimejifunza kuandika usia. Mimi nataka niandike usia. Nikitoka hapa nenda naandika. Nikifa nisizikwe na baba yangu. Yaani nimejifunza kabisa nikifa nisifanyiwe hivi kwa sababu hata pale mochwari tuliulizwa mna maneno aloandika, ndo nikajifunza. Cha pili mimi nilichojifunza ni kujiwekeza mwenyewe kwamba kuna kesho nitakwama, nitaumwa, sitokuwa na mtu wa kunisaidia. Kwa hiyo nijiwekeze ili nipate kusaidiwa.
Okay. Sawa, mimi nakushukuru. Cha mwisho cha kumwenzi mzee utamwenzi kwa kitu gani hasa?
Tutamwenzi kwa comedian yake, the alivyokuwa anaishi na watu, anacheka na watu. Lakini cha mwisho kwangu tofauti na wewe. Cha mwisho kwangu ni kuhusu wasanii. Narudia tena hiyo mada ya wasanii. Wasanii wajifunze kusupport watu na mabosi ambao wanatutumia sisi tukiwepo tuna kitu. Mzee Mjegeje alifanya matangazo mengi na watu wengi. Alipopata matatizo hata mtu aliyofanya naye tangazo aliyotuma 10,000 hakuna. Wanatutumia kwa faida zao, kwa matangazo yao, hamna hata cha maana wanachotupa. Wanachotupa ni ushubwada tu kwamba saa tumemsupport na sisi siku imeenda. Ni upumbavu ambao unatupa ambao unanunua tu Serengeti Lite. Mwisho wa siku mtu amepata tatizo unashindwa kumsaidia. Mabosi nyie. Mimi sasa nitaanza sifanye matangazo bila kiasi fulani, nimemaliza. Kwa heri.
Nakushukuru.